Yakaboshi karabosa kaya mama. Siku hadi siku Mungu anatupeleka utukufu hadi utukufu. Leo naona kuna utukufu ya ajabu. Naona utukufu mkubwa wa Bwana mahali hapa. Jehova yuko hapa. Jinsi umefunga tu macho, fungua mikono yako. Yuko hapa Jehova. Kisikia kunena lugha, mwachilie Bwana. Kuna neema ya Bwana. Yabo sandara makarabo shika. Yabo sayabo shika yaba. Yeke yabo yababa indaraba. Yeke ando. Yama. Rikabo yababo shandaraba. Inelebe yakabo shandaraba indaraba. Yeke andorobo. Delera. Wewe ni Mungu wangu, Baba wangu, wewe ni Mungu wangu, Yahweh narabakora bashida. Wewe ni Mungu wangu, Baba, wewe ni Mungu wangu, Yahweh. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Tawala tena upya kwa jina la Yesu. Mtu mmoja asema ima. Piga Yesu makofi pale. Pura basi. Kaa kwenye uwepo ya Mungu pale ulipo. Yesu yuko hapa. Uwepo wake uko mahali hapa. Nasema tena, Yesu yuko hapa. Kuna mtu naongea naye mahali hapa? Yesu yuko hapa. Uweza wake uko mahali hapa. Jehova atabadilisha historia yako. Kuna nguvu kubwa ya Bwana jioni ya leo. Nguvu kubwa ya Bwana jioni ya leo. Ujumbe wetu kuu, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kila mmoja anaisoma, kila mmoja anaijua, lakini wiki hii tunajifunza habari ya hiyo neno, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Tunaongelea vitu gani vinaweza kufanya visivyowezekana kuwezekana. Siku moja kwenye maisha yangu, imepita miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20 na kitu, nilikuwa nimelala. Nilipokuwa nimelala, nikaona kuna mama moja mzee sana, alikuwa anataka apate mtoto. Alikuwa mzee sana. Watu wakaanza kuongea, kunivunja moyo, kunikatisha tamaa kwa ajili ya kumwombea. Mwingine akasema ana miaka 95, mwingine akasema maneno tu ili wanivunje moyo. Katika ile ndoto nikasikia sauti kutoka mawinguni kubwa sana, ikaniambia hakuna neno lisilowezekana kwako. Nikastuka, nilikuwa usingizini. Nikaanza kuomba. Mungu akaniambia utaombea matasa na watashika mimba, kwa sababu hakuna neno lisiwezekana kwako. Toka siku ile Nina wengi ambao nimewaombea kwa maombi yangu na wameshika mimba. Nikibeba neno hili, sitembei tu na ile neno kwa sababu umeandikwa. Nimeiona kwa maisha yao na Mungu aliniambia wazi. Siku moja nikiwa Cape Town, South Africa, ninahubiri, ninaingia kwa mitaani, kwenye mistari, nikaona mwanamke mmoja ni South Africa, amekaa na maumivu makali sana, ameweka fimbo mbili pembeni, amefungwa mguu, hawezi kutembea vizuri, ana maumivu. Nikamwambia, unaamini Yesu anaweza kukuponya? Akaambia naamini. Nikamwambia nipe fimbo zako zote mbili. Akanipa zile gongo. Nikamwambia simama utembee. Pale pale akasimama akaanza kutembea. Haleluya. Hiyo ushuhuda iko hata YouTube. Mpaka leo anatembea. Mara ya pili nilivyoenda South Africa, alinilipia ticket kutoka Joburg mpaka kwenda Cape Town ya ndege, kwa sababu Yesu alimpona. Nataka nikwambie jioni ya leo na wiki hii kuna jambo litatendeka. Unajua Mungu anapotaka kufanya kitu, anachosubiri kwako ni utayari wa moyo wako. Siku moja Yesu analia juu ya Yerusalemu. Yesu anasema kama Yerusalemu ingejua. Bwana positive. Niko hapa wiki hii kwa sababu Mungu ameniambia niwepo hapa. Nikaongea jana kitu namba moja kinaweza kufanya mtu kupata muujiza, kufanya kilichoshindikana kuwezekana ni imani. Nikaeleza imani kwa undani zaidi. Ilikuwa point A, leo tunaenda point B. Maombi. Wiki moja imepita, moyo wangu uliumia sana. Niliingia kwa mtandao nikasikiliza mhubiri fulani anaponda maombi. Kristo mnaomba tu. Naenda. Nilisikia kuumia sana. Unajua leo kwa mitandao ya kijamii kila mtu amekuwa mchungaji, kila mtu amekuwa mhubiri. Kila mtu akiamka anaweza kuhubiri, anaweza kuongea hata asipoelewa. Lakini toka nimelelewa mimi nimeanza mambo ya Mungu, nimetolewa kanisani. Maisha yangu yote nimepitisha kanisani. Nimeanza kuhubiri injili nikiwa miaka 9 ya kuzaliwa. Toka nimeanza na Mungu, tulifundishwa vitu viwili ndio silaha ya Mkristo. Ya kwanza ni maombi, ya pili ni neno la Mungu. Bwana Positive, ukiona maisha yako yanaanza kupingana na maombi, jua kuna uvamizi tayari ndani ya mwili wako. Kwa sababu silaha ya Mkristo ni maombi. Na kinachoweza kufanya mtu akapenya hatua fulani ni maombi. Mtu mmoja aseme amen. Kabla niingie kwenye somo langu, kuna utafsiri ambaye kila mtu anajua ya maombi. Ya kwanza, kila mtu anajua maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu. Kuna tofauti ya kuongea na kuzungumza. Kuzungumza maana unaongea, unasubiri pia umsikilize yule aongee. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna watu wengi leo kwa maombi anaongea ongea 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 tu, anamaliza ameondoka, amwachi na yeye Mungu aongee. Kumbe wewe ukimaliza kuongea lazima na Mungu aongee ili historia yako ibadilike. Sema amen. Ya pili, maombi ni funguo au master key kwa Kiingereza. Inaweza kufungua kila aina ya milango. Milango iliyofungwa, milango ya kila aina inaweza kufungua.
Nataka nigusie tu baadhi ya utafsiri kwa sababu nataka sana niende kwenye somo niliyoandaa leo. Ya tatu, maombi ni njia ya ushindi. Ndio maana hata Daudi alipofika kwenye vita, Sauli anamfuata ili amuue. Daudi akajua njia pekee ya mimi kushinda ni kumfuata Samuel tukaombe. Walipokuwa wanaomba, na jeshi la Sauli na Sauli mwenyewe walichanganyikiwa, hadi Sauli akavua na nguo kwa ajili ya maombi. Bwana asifiwe. Maombi ndio njia ya ushindi. Mimi nasema kila wakati, watu wangetambua nguvu ya maombi wasingeenda kwa waganga. Leo tunaenda kwa waganga sababu hatutambui nguvu ya maombi. Mwaka 2001 nilikuwa sehemu moja ya Kongo inaitwa Tshikapa, ni sehemu ya madini. Nilipokuwa pale tukamaliza ibada ya asubuhi. Kwa ibada ya asubuhi, kanisa kubwa kama hii inaweza kuzidi kidogo, watu wamejaa. Ibada ilipoisha, baada ya masaa kama mawili, nikaona kuna mama moja amekuja kwa. Yule mama anauza vitu vyake kwenye airport pale. Aliuza zaidi ya dola 8,000, kwa sababu Kongo vitu vingi ni dola. Dola 8,000 ni pesa kubwa sana. Bwana asifiwe. Zaidi ya milioni 20 nafikiri. Lakini akamaliza kuuza, begi yake na pesa ndani imepotea, hajui ilipoenda. Sasa akumbuki aliporudi nyumbani ndo ameipoteza au ameipoteza alipouza. Huyo mama alitaka kwenda kwa mganga, lakini watu ndani ya mji ule walipokuja kwa ibada wakaambia kuna haja kwenda kwa mganga, kuna nabii amekuja hapa, ametoka Kinshasa, ukienda kwake akikuombea hiyo pesa itapatikana. Yule mama akalazimishwa kuja. Alipokuja nikaomba. Nilipoomba sikuona chochote, kwa sababu unaweza kuwa nabii wa Bwana. Unajua leo mtu akilala tu akiamka amepata ujumbe, lakini kuna manabii ya Biblia wametumika na Mungu kama wakina Samuel. Samuel ametumwa na Bwana, lakini amefika kwenye nyumba ya Yese haoni chochote. Alipoona Eliabu macho yake ya kimwili nasema labda itakuwa huyu, maana akafika bado hajaona mpaka azame, alafu ndo apate ujumbe kwamba huyu ndiyo yeye. Bwana asifiwe. Sasa nikafunga macho nikaomba, sijaona kitu. Nikamwambia nipeleke nyumbani kwako. Akanipeleka nyumbani kwake nikaomba. Ndipo Mungu akanionyesha aliyefanya hiyo jambo. Lakini nikamwambia mama, ndani ya siku 3 hiyo pesa yako utaipata. Namba moja ni kitu ambacho haiwezekani. Mtu aibe pesa zako asiitumie mpaka siku 3. Afu karibu milioni 20 tukiweka pesa ya Kitanzania. Lakini kamwambia Mungu, anasikiliza, Biblia inasema Mungu anathibitisha maneno ya watumishi wake. Kuna mtu anaelewa vizuri? Ndio maana ukiomba subiri mtumishi wa Mungu atamke neno kwako. Ndio maana mara nyingi usiwahi kukimbia ibada kama haijaisha bado. Subiri ile neno la mwisho mtumishi wa Mungu anaposema Mungu akubariki, ile baraka itakutangulia. Hata kama kuna ajali ilikuwa mbele, ajali itaondoka. Hata kama kuna kitu ingechukuliwa, haitachukuliwa tena. Huyo mama kwake ilipita akili yake, lakini akaondoka tu. Lakini hakuamini. Lakini nikamwambia ndani ya siku 3 nikaondoka. Nilikuwa kipindi naandika kitabu changu cha kwanza iliyoitwa Uwepo wa Mungu. Ninayo hapa lakini iko kwa Kifaransa. Uwepo wa Mungu ndio kitabu changu ya kwanza niliandika mwaka 2001. Sasa yule mama akabaki, lakini ana wasiwasi, ni pesa zangu mtu asitumie mpaka siku ya 3. Nataka nikwambie kitu. Mungu akisema anaweza kuzuia mkono wa adui. Wewe jiulize, Yesu amekaa na wanafunzi wake. Acha nikwambia, huwezi kuzuia nguvu ya neno. Nitaiongelea kesho. Huwezi kuzuia nguvu ya neno. Angalia, Yesu amekaa na wanafunzi wake, alafu Yesu anaongea, wote wanasikia. Atakayeweka mkono pamoja na mimi ndo ataniuza. Sasa kwa nini Yuda asingejizuia? Lakini hawezi kuzuia nguvu ya neno. Yesu anaweka mkono, neno linavuta na mkono wa Yuda, naye anaweka. Kuna mtu anaelewa vizuri? Neno likitamkwa hakuna kinachoweza kuzuia nguvu ya neno. Siku ya tatu asubuhi, yule mama anafungua mlango wa chumbani kwake, ajiandae aende kwenye biashara. Anafungua mlango wa chumbani, anakuta begi yake pale. Kashtuka. Anafungua begi, anakuta pesa. Yule mama akakimbia kwangu. Alikuwa amechanganyikiwa. Akafika kwangu, akahesabu ile pesa, akakuta pesa zote zipo, tena ilikuwa zaidi ya kiasi alichosema yeye. Akafika kwangu akamwambia, mtumishi wa Mungu, chukua utakavyochukua, niachie kwa utakavyoniachia. Nikamwambia sina cha kuchukua, wewe toa fungu la 10 ya Bwana, alafu na shukrani, alafu nenda nao nyingine. Yule mama kwa mara ya kwanza kwanza akahesabu fungu la 10 akanipa, alafu ya kwanza, unajua mtu akichanganyikiwa, ndio maana ukiwa mchungaji tapeli, mtu akishachanganyikiwa hivi unaweza kumtapeli vizuri tu. Akaingiza mkono mara ya kwanza akanipa, ahesabu. Bado amechanganyikiwa tu, akaingiza mara ya pili akasema ni shukrani tena akanipa. Akaingiza mkono, mara alikuwa haelewi katifani. Nikamwambia mama, yatosha, nenda, Mungu amekutendea. Kuna mtu mmoja Mungu atamtendea jambo. Nasema Mungu atakutendea jambo. Sasa naongelea habari ya maombi. Lakini maombi gani yanaweza kubadilisha kisichowezekana kuwezekana? Sio kila aina ya maombi. Kuna msemo fulani sasa hivi naona imepotea potea, sijui kama hapa Arusha wanayo, labda pia kanisani ipo, ya kina mama. Hiyo msemo nilipingana nao sana. Inaitwa kundi ya wamama waliao waombolezaji. Panapoezi. Mimi wamama kwangu nawaita wamama wa ushindi, jeshi la ushindi. Kwa sababu Mungu hajibu tu maombi ya kulia tu. Mungu anajibu maombi ambayo nitakufundisha leo. Sikwambia usilie kwa maombi. Unapoomba unaweza kupaa, unashangaa unaanza kulia. Lakini kuna kitu kinakusukuma kulia. Sio tu Mungu wewe mimi nateseka. Mungu akujibu kwa sababu unateseka sana. Mungu acha nikwambie, kuna aina mbili ya maombi. Alafu nikupe hatua nyingine tatu ya maombi. Aina ya kwanza maombi, tunaomba pamoja na neno la Mungu. Kuna mtu elewa vizuri? Tunaomba pamoja na neno la Mungu. Mungu hatujibu kwa sababu tumeteseka sana. Wakati unasema umeteseka sana, kuna mtu ameteseka mara tatu ya miaka uliyoteseka wewe. Mungu hatujibu kwa sababu tumeteseka sana. Hata kama ningeteseka dakika moja tu, lakini Mungu ananijibu kwa sababu neno lake linasema niite wakati wa mateso nami nitakujibu nawe utanitukuza. Hata kama ingekuwa dakika moja tu nimeteseka, lakini neno lake linasema niite wakati wa mateso. Haleluya! Neno lake linasema kila atakayeitia jina la Bwana ataokoka. Namba moja, tunaomba pamoja na neno. Namba mbili, tunaomba neno. Kuomba neno, naombaje neno? Maana yake unachukua neno la Mungu, unaweza kuifanya kwa maombi yako. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata kama nitakapopita kati la bonde la uvuli ya mauti, unaifanya kwa maombi yako. Kuna mtu amepata vizuri? Sasa tuingie haraka kwa ajili ya muda. Maombi gani yanaweza kubadilisha yasiyowezekana kuwezekana? Namba moja ni maombi ya toba na utakaso.
Acha nikwambie, wakati mwingine Mungu hahitaji uombe nibariki, nitendee, nifanyie. Wakati mwingine Mungu anataka urudi kwa toba tu. Akikurudia mwenyewe mambo yanabadilika. Sio kama naongea na mtu mahali hapa. Sio kama naongea na mtu mahali hapa. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema,
Hadi 3, nenda mpaka 3.
tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimewaficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 13 mpaka 15. Biblia inasema wakati anatafuta, Biblia inasema mkono wa Mungu sio mfupi kwa ajili ya kutujibu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 13 mpaka 15. Lakini Biblia inasema ni maovu yetu ndio yanamzuia Mungu kujibu. Mkono wa Mungu sio mfupi. Mungu anaweza kukutendea hata sekunde hii, lakini tatizo ni maovu. Mambo ya Nyakati, soma
Mstari.
sura 7 mstari wa 13 hadi 15.
Biblia inasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiziamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Twende pia kwenye Mithali sura 28 mstari wa 13.
Biblia inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Afichaye dhambi zake atafanyaje? Atafanikiwa kamwe. Ndio maana anasema maombi ya mwenye dhambi ni nini? Kelele mbele. Maana unapoomba Mungu anaona kama unapiga kelele tu. Mungu anaona kama unapiga kelele tu. Ndio maana tunapokuja kwake namba moja, tunakuja kwake kwa njia ya toba. Tunakuja kwake kumwambia sisi hatuwezi, kwa sababu Mungu ana uwezo kukurejesha. Nebukadneza alifanya yale maovu yote alipofanya, lakini Biblia inasema alipopata ufahamu akamlilia Bwana, akamlilia Bwana, Bwana akarejesha ufalme wake, Bwana akamrejeshea mawaziri, Bwana akamrejeshea zote. Nataka nikwambie, ukirudi kwa Mungu kwa njia ya toba, kuna vitu vingine hautaomba, itatendeka tu mwenyewe, itatendeka tu kwa maisha yako. Ndio maana Biblia inasema mkono wa Mungu sio mfupi, na Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Unajua unaweza kuomba lakini moyo wako hajanyenyekea, lakini Mungu anataka kunyenyekea kwanza. Maana unapoomba na akili yako na mawazo yako unaona kama sio Mungu wewe ungekuwa nani? Kama sio Mungu wewe ungekuwa nani? Unasema Baba nimekuja, Baba nimekuja. Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa. Kila wakati tunapomsogelea Bwana Hauwezi kukutana na Mungu uso kwa uso alafu uonekane wewe ni msafi. Haiwezekani. Biblia inasema kwenye Zakaria sura ya 3, kuhani mkuu wa Bwana alipokutana na malaika wa Bwana, alipokutana na Mungu akaonekana tangu aliyokuwa amevaa ilikuwa chafu. Kuna mtu apata vizuri? Biblia inasema Petro akavua samaki. Alipotambua kwamba ni Yesu akasema ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Kwa sababu kila wakati tunamwendea Mungu, Mungu ndiye mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na tunapokuja kwake kuna mahali anatutazama, anajua kama sio kwa matendo, kuna mahali tuliongea, kuna mahali tuliwaza, kuna mahali tulitenda. Ndio maana tunapokuja kwake tunapaswa kuanza kwa toba. Na vitu vingine ambavyo tunakuja kwa Mungu, kuna vitu vimesababisha maisha yetu yasiendelee. Nisikilize kwa makini. Haleluya. Hiyo somo isipomaliza leo nitaimaliza kesho, lakini nisikilize. Kuna mtu mwingine ameokoka. Ndio maana nilikuwa nasema hapa ya kwamba mimi Mungu ameniita muda mrefu, ameniambia sana habari ya mambo ya ukombozi. Nataka nikwambie kwamba Mungu unaweza kuja kwa Yesu, amekusamehe, amekuokoa, lakini kuna vitu vingine anasubiri kusikia kutubu kwa kinywa chako. Kuna mtu mwingine azai, sio kwa sababu Mungu ana uwezo wa kumfungua, lakini toka alipotoka kule nyuma alimkasirisha Mungu kwa mimba aliyotoa. Mungu akafika tu amekasirika. Huyo mtu lazima arudi kwa Mungu, amwambie Mungu nisamehe kwa yale niliyofanya. Ndio Biblia inasema afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa, bali anayezingamana, anayezitubu na kuziacha. Siku moja kuna kipofu moja akaja kwa Yesu, Yesu akamtazama na Yesu akamwambia dhambi zako zimesamewa. Yule mtu akapona. Kumbe tatizo yule mtu lilikuwa dhambi. Ndio maana hata wanafunzi wa Yesu walijua dhambi inaweza kusababisha vitu. Wakamuuliza Yesu, nani ametenda dhambi ili mtu huyu azaliwe kipofu? Kuna mtu apata vizuri? Kwa sababu Biblia inasema wote wametenda dhambi na wamefanyaje? Wametengana na utukufu. Sasa huwezi kuona mkono wa Bwana kama utukufu hakuna tena juu yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Usiogope kumrudia Mungu kwa ajili ya dini yako. Usiogope kurudia Mungu kwa ajili ya familia yako. Usiogope kumrudia Mungu kwa sababu watu wanakuona na Biblia kila siku. Nataka nikwambie, mbinguni hatuendi kwa tiketi ya dini yeyote, wa dhehebu yeyote, wala mbinguni hatuendi kwa ajili ya utambulisho ya mzee wa kanisa au ya mtu fulani. Lakini mbinguni tunaenda kwa sababu nguo zetu tulisafisha kuwa safi mbele za Bwana, mioyo yetu ilitakaswa mbele za Bwana, na tulimpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wewe ukirudi sawa na Mungu, wewe ukipatana na Mungu, kuna vitu vingine utatendewa hata pasipo kuomba. Kuna mtu anapata vizuri? Mtu anapata vizuri? Kuna vitu vingine utatendewa hata pasipo kuomba. Ninakusihi mbele za Bwana jioni ya leo, rudi mbele za Bwana. Rudi mbele za Bwana. Rudi mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Siku moja nikiwa Mianzini, nafikiri kati ya 2005 2006, nilifanya mkutano. Mungu alinitumia kwa miujiza ya ajabu hapa Mianzini hapa kati ya 2005 au 2006. Kuna binti moja alikuwa na kama eneo ya Mianzini pale, alikuwa na miaka 11 mpaka alikuwa hawezi kuongea, hawezi kusikia. Akafunguka, akaanza kusikia, akaanza kuongea. Miujiza ya ajabu.
Lakini nakumbuka nilivyorudi kwenye chumba changu nilivyokuwa nalala, nikaanza kulia. Nililia sana kwa machozi, nikamwambia Mungu, miujiza yoyote iliyotendeka, alafu kesho nikikosa kwenda mbinguni nitakuwa wapi? Yesu, kama kuna mahali siko sawa, naomba unisamehe. Kuna mtu apata vizuri? Haleluya. Kwa sababu mbinguni hatuendi kwa tiketi ya muujiza yeyote. Mbinguni tunaenda kwa tiketi ya kumpokea Yesu sawa sawa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha kwanza ile kupokea dini. Wewe ni nani? Mimi 100% dini fulani. Mimi 100% dini fulani. Lakini anza kwanza kusema mimi ni 100% Mkristo, nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini hata ukisoma kwenye Biblia, wale waliompokea Yesu mwanzoni, hakuna aliyejitangaza kwamba mimi, unajua napenda. Hata kuna watu ambao akisimama kusalimia anasema mimi nimeokoka na mpenda Yesu, ni jambo zuri, mimi sijaikataa. Lakini wale waliokoka wakati wa Yesu hawakujitambulisha. Watu waliona kuongea kwao, watu waliona kutembea kwao, watu waliona tabia zao, watu ndio walisema hao ni Wakristo, hao wameokoka, hao kweli ni Wakristo. Ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu mwenyewe atashuhudia ndani yenu ya kwamba ninyi ni wana wa Mungu. Haleluya. Unaweza kujishuhudia lakini Mungu ashuhudii. Lakini Roho ya Bwana aanze kushuhudia leo ndani yako. Hata kwa mtaa wako waanze kusema kabla okoke alikuwa 1 2 3, lakini sasa kwa sababu kuna kuokoa miguu na kuokoa moyo wako. Miguu ilikuwa inaenda baa zamani, sasa hivi miguu inakuja kanisani. Inawezekana pesa ya kunywa tena 2 3 hakuna, na naishi ndo amebana kila kitu, unasema sina pesa ya kunywa tena, basi nikapoteze muda kanisani tu. Lakini unaweza kuokoa miguu, lakini moyo haijaokoka bado. Lakini acha leo Bwana aanze kubadilisha moyo wako kwa jina la Yesu. Sasa maombi ya kwanza yanaweza kufanya vitu visivyowezekana kuwezekana ni maombi ya toba. Biblia inasema wakaenda vitani wakashindwa. Acha nikwambie, kuna wakati mwingine baraka zinaweza kuchelewa, sio kwa sababu tu ya watu wote, lakini kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa sababu kuna baraka za familia, kuna baraka za community kama kanisa, na kuna pia baraka za mtu binafsi. Baraka ya pamoja, mtu mmoja anapokosea, Mungu asemi kwamba mtu mmoja amekosea, Mungu anasema watu wote wamekosea. Mungu anahesabu ile dhambi juu ya vichwa za watu wote. Hata tulipokuwa shuleni, unaweza kukaa pale nyuma, kuna wale wengi wanaosumbua shuleni wanakaa nyuma. Sasa unaweza kukuta wawili pale ni wanapiga kelele, mwalimu akigeuka hivi hakuna aliyetambulika kwamba amepiga kelele, watu wote wanapewa adhabu, kumbe aliyepiga kelele ni moja tu. Sasa Israeli wakaenda vitani, Mungu akawapa vitu vya kutochukua, lakini kuna mtu mmoja tu aliitwa Akani. Akaja akabeba vitu bila kushirikisha mtu yeyote, akaficha. Alipoficha, Israeli wakaenda vitani mbele ya taifa ndogo tu, taifa lenye herufi mbili tu, Ai. Wakaenda lakini wanapigwa, wakaenda wanapigwa. Na pia akaanza kujiuliza, sanduku la agano tunayo, kitu gani kinafanya tupigwe? Kuna wakati mwingine unashindwa, sio kwa sababu Mungu amekuwa, uwepo ya Mungu unayo, lakini kuna tatizo imeingia. Sasa nabii akasema tuna sanduku la agano, lakini kwa nini tunapigwa? Mungu akamwambia nabii ya kwamba Akani ametenda dhambi. Mungu akamwambia nabii ya kwamba Israeli wametenda dhambi. Nataka niongee na familia, nitakuwa na ibada ya familia Jumapili. Kuna familia nyingine wangebarikiwa miaka mingi imepita, lakini inawezekana matendo ya baba inachelewesha baraka ya familia. Inawezekana matendo ya mama inachelewesha baraka ya familia. Inawezekana matendo ya mtoto mmoja kwenye familia inachelewesha familia. Lakini naomba rehema za Mungu Ishuke kwa familia yako leo, ishuke kwa nyumba yako leo, ishuke kwa familia yako leo, ishuke kwa nyumba yako leo. Ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu. Mungu akamwambia Israeli wametenda dhambi. Ndipo Biblia yangu inasema Mungu akamwambia ita Israeli nzima. Israeli maelfu na maelfu wamekusanyika, kanisa nzima ya bonde la Baraka ikakusanyika. Kumbe aliyetenda kosa ni mtu mmoja tu, kumbe aliyekosea ni mtu mmoja tu. Naongea na mtu mmoja mahali hapa, usisababishe hasira ya Mungu kwa watu wote hawa, kwa ajili yako peke yako, kwa ajili yako peke yako. Lakini msalaba bado inakusubiri jioni ya leo. Ukija kwa msalaba, nasema uko salama, nasema uko salama. Bado kuna rehema inaweza kushuka juu yako. Biblia inasema wakaitana, walipoitana kabila ya kina Akani ikachaguliwa. Wakaitana tena nyumba ya kina Akabu ikachaguliwa. Wakaitana tena ufalme ukoo ya fulani ikachaguliwa. Mwishoni ikapatikana kwamba aliyetenda hiyo kosa ni mtu mmoja tu, hakushirikisha wala dada yake, hakushirikisha wala kaka yake, lakini taifa nzima ikaiangamia. Ndio maana hata Biblia inasema kwa njia ya mtu mmoja mauti iliingia, na pia kwa njia ya mtu mmoja uzima ukaingia. Ndio maana Biblia inasema mtu mmoja akiokoka anaweza kuokoa nyumba nzima, na mtu mmoja pia akipotea anaweza kusababisha hatari kwenye familia. Acha nikwambie kitu, kuna mtu mmoja peke yake akakimbia hasira na wito wa Mungu. Wito tu ya Mungu, aliitwa Yona. Huyo Yona akakimbia wito wa Mungu, akageuza safari, akaingia kwenye merikebu, akasema sitaki wito wa Mungu. Kuna wafanyabiashara wametoka wengine sijui wapi, wamebeba mizigo yao, lakini kwa ajili ya mtu mmoja aliyesababisha hasira ya Bwana, watu wote wakapata shida kwenye safari zao, wakaanza kutupa mavifaa vyao kwenye maji, wakaanza kutupa biashara zao kwenye maji kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Kumbe wote hawakutenda kosa, kumbe aliyetenda kosa ni mmoja tu aliyeingia ndani. Acha nikwambie kwa jina la Yesu, kama Mungu amekuweka mahali hapa, lakini unasababisha wengine wasibarikiwe, acha kama Yona tukutupe nje ya merikebu leo ili wengine wabarikiwe. Kama hutaki kubadilika, acha tukutupe nje ya merikebu. Kuna watu jioni ya leo malaika atakutupa nje ya merikebu kwa ajili ya wengine ambao wanamtafuta Mungu kwa moyo, wanamtafuta Mungu kwa bidii waweze kumwona. Acha neema ikashuke leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni hatua namba 1 ya maombi yanayoweza kufanya kisichowezekana kuwezekana. Maombi ya toba na utakaso. Hatua ya pili, ametamaliza hapa, kesho tutaendelea na hatua nyingine, bado tuko kwenye maombi. Hatua ya pili ya maombi yanayoweza kufanya mbingu kufunguka ni maombi ya kujitoa. Maombi ya kujitoa. Ninapoongelea kujitoa, nitaongelea kufunga na pamoja na mkesha. Bwana apewe sifa. Kufunga bila kula chakula pamoja na mkesha. Warumi 12 nasemaje mstari wa kwanza?